Wewe subiri, unakimbia nini? Subiri. Mwenyewe.
Haya, vipi kulikoni? Mbona jasho?
Kwa hiyo unajifanya hujui kinachoendelea.
Ningekuwa ninajua ningekuuliza.
Mume wako anajua dawa ya deni ni kumkimbia anayekudai. Sasa basi mwambie litamkuta jambo.
Wakati mnakopeshana nilikuwepo? Wakati mnapeana hizo hela nilikuwepo? Mlipeana kwa misingi ipi na mkataba upi? Mimi najua. Kwa taratibu. Maana shemeji yangu, lakini hebu nikwambie kaka, taratibu. Humu utulie kama maji ya mtungini. Nadhani kila sehemu anayokaa rafiki yako unaijua. Mguu mosi mguu pili, nenda kupate huko kamwambie kwamba unamdai. Usije kunipigia kelele mimi ukaniharibia siku.
Wewe umesahau kama alikuja kunikopa mimi kwa ajili yako? Eh? Basi ndio mama shughuli. Sijui vijola vijola nini? Eh? Ndio unakuja kujishushua. Sasa nakwambia, akija mume wako umwambie kabisa litamkuta jambo, nakwambia. Nataka hela yangu. Nishamaliza.
Eh.
Pole sana ndugu yangu.
Mimi bana nisiwe mnafiki. Kiukweli mimi bado sijapoa yani.
Ila dadeni sio kulikimbia. Ipo siku utaingia kwenye 18.
Hivi mkono rafiki yangu nikuulize kitu. Hivi kwa mfano wewe unapigana na mtu yani. Piga nikupige ile. Anaweka, unaweka, unapiga, anapiga, unapiga, anapiga. Mwisho wa siku yeye akakuzidi. Akawa anakuchomeka tu. Kaa huko anakuchomeka tu. Kaa huko anakuchomeka tu. Kiwa hivi anakuchomeka. Yaani anakuchomeka tu, anakuchomeka tu, anakuchomeka tu. Wewe hutokimbia. Na unajua silaha moja wapo ya ugomvi ni kukimbia.
Kwanza ndugu yangu Chandarua, ukome na ukomae. Huwezi kuniuliza swali kama hilo. Yaani jamaa anazidi kunichomeka. Kunichomeka kivipi? Au mimi shoga?
Oh shit. Yaani ndio maana tukaambiwa wabongo ni wagumu kuelewa. Yaani mimi ninachozungumzia ni kuchomekwa vikombe. Yaani unachomekwa vikombe, unachomekwa vikombe, yaani zile ngumi za misumari ya moto zile. Kama ule jamaa anamuita msumari pale. Yaani hivyo yani.
Mimi sipendi bwana. Naingizwa vipi mimi vikombe? Nikichanika je?
Ewa, sasa hapo ndo ujue kwamba kumbe unajua kabisa ukitiwa vikombe unachanika, na ndo maana mimi nikakimbia. Maana lile deni limenizidia sasa.
Mimi sipendi bwana. Nitakutoboa toboa kama chandarua.
Ah, hapo unafika mbali sasa. Yaani mimi nazungumzia hivi. Yaani unapigika, unajua kupigika? Unapigika, yaani ile ukikaa imepiga. Ukiamka imepiga, yaani unapigika, yani ndio ninachokimaanisha.
Hapo sasa nimekuelewa.
Basi kama umenielewa, maana yangu ndio hiyo. Kwa sababu yule jamaa nikikutana naye hivi kama nimekutana na simba. Sasa ile deni yani limenizidia, limenikaa yani unajua. Sasa nataka ile tunakuja tunakutana hivi, tunaonana hivi tuko wote, mimi niwe nina hela yake mfukoni.
Ila kwa sasa hivi ukutana naye hivi kawaida inakuwa ni kipengele. Wewe mwenyewe unajua. Oh baby. Kwa kichandarua. Baby. Kwa chandarua. Sasa mbona hivyo? Alafu sasa kitu usichokijua. Ukinuna yani ndo kama unatabasamu. Yaani uko kama kapafumu ka Dubai. Alafu kuna kitu ukijui. Kuna kitu ukijui. Yaani wewe ndo unaniweka hapa.
Fanya ulipe deni la watu. Nimechoka kusumbuliwa mimi.
Lakini mke wangu,
Achana na mimi.
sikiliza mke wangu.
Za mwizi 40.
Ah, hii sio 40, hii ni 30.
Vipi sasa kuhusu deni langu?
Bro, kiukweli kabisa deni lako nitakulipa.
Mbona nikimbiaga sasa?
Nakwambia nitakupa hela yako. Majibu yote anayo rafiki yako Chandarua.
Wewe pumbavu ni naso makubaliano. Da deni sasa ni kama ifuatavyo.
Lakini bro, hiyo sio taratibu bwana.
Tulia, oa.
Ah, hiyo sio taratibu bwana, sio taratibu nzuri hiyo bwana.
Na wewe